Hatua hizi nne ni nzuri sana kwa wewe ambaye una changamoto katika mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Jambo la kwanza, epuka kula mlo mkubwa. Yaani kama ulikuwa unakula mara tatu kwa siku na unashiba sana, basi angalau kula mara nne, mara tano mpaka mara nane, na usikae tumbo lako likiwa tupu kwa muda mrefu. Lakini jambo la pili, epuka matumizi ya pombe, sigara pamoja na shisha au wale ambao mnatumia tumbaku. Lakini jambo la tatu, kula kwa kiasi, yaani usile kupitiliza. Lakini pia usilale muda mfupi baada ya kumaliza kula. Na jambo la mwisho, pata muda wa kupumzika au wa kurelax. Unakaa tu unatafuta sehemu ambayo ina utulivu, una relax akili yako. Ukifanya hivyo itakusaidia sana kuweza kuepuka hizi changamoto za acid reflux, vidonda vya tumbo pamoja na gesi kujaa tumboni. Unaweza pia ukashare kwa ndugu jamaa, urafiki ambaye unatamani mafundisho haya yaweze kumsaidia ili na yeye akawa miongoni mwa wanufaika wa hivi vipindi ambavyo tunavitoa.